Tuendelee. Katika kusikilizwa kwa maombi yake ya kujumuishwa kama mdaiwa, Tundu Lissu ameeleza mahakama moja kwa moja: Mheshimiwa Jaji, amri yoyote ambayo utaipitisha ambazo zimeombwa ukikubali maombi kwamba shughuli zote za chama zisimame, maana yake ni kwamba mwenyekiti hatoweza kuongoza vikao ikiwemo mkutano mkuu. Hivyo ni moja kwa moja ataathirika na uamuzi wowote, iwe hukumu, uamuzi ama amri itakayotolewa. Mheshimiwa Jaji, huu ndio ushahidi uliopo mbele yako uliotolewa kwa kiapo. Amesisitiza kuwa ushahidi wa kiapo chake unaonyesha wazi kuwa yeye ni mdaiwa wa lazima, necessary party, na amerejelea maneno ya mahakama ya rufaa ambapo mdaiwa kama yeye haepukiki kuwepo kwenye kesi kwa sababu ni muhimu sana, amesema. Kwa ushahidi huu, oda 1 rule namba 10 inasema mahakama imuingize kwa masharti ambayo mahakama itaona ni ya haki. Rai yangu kama mleta maombi ni kwamba mahakama hii iamuru kwamba mleta maombi aingizwe. Hili swala lina maslahi makubwa sana katika umma wa nchi. Hili sio swala la kupatiwa pesa. Uamuru mleta maombi aingie kama mdaiwa ili kila upande ubebe gharama zake. Lissu amehitimisha kwa kuomba mahakama ikubali maombi yake bila gharama kwa upande wake na kila upande ubebe gharama zake mwenyewe. Hoja kuu ya Lissu ni kwamba hukumu au amri yoyote itakayotolewa itamuathiri moja kwa moja kama mwenyekiti. Ikiwa kama mahakama itasimamisha shughuli za chama kama injunction ya Juni mwaka 2025, yeye kama mwenyekiti hataweza kuongoza vikao vya kamati kuu, baraza kuu au mkutano mkuu wa taifa, hivyo uongozi wake utakuwa batili au usio na nguvu. Hii inaungana na ushahidi wa kiapo chake aya 12, yeye ndiye mwenyekiti wa vikao vyote vya maamuzi, hivyo utekelezaji wa hukumu yoyote unamtegemea yeye. Aya 16 na 17, yeye ndiye atakayesimamia utekelezaji wa uamuzi wowote na hukumu itamuathiri moja kwa moja kama mdaiwa. Lissu amerejelea kanuni ya necessary party chini ya oda 1 rule namba 10 ya CPC ambapo mahakama ina wajibu wa kuamuru joinder ili kuepuka veto effect, kesi kuuawa au uamuzi usio na nguvu. Hii ina msingi katika maamuzi ya mahakama ya rufaa kama Stanislaus Kanokola na kesi nyingine kama ya Stanbic versus Idi Alfani, ambapo mahakama ilisisitiza kuwa bila party muhimu uamuzi hauwezi kuwa effective au enforceable. Hii hoja ina mantiki. Kesi inahusu mgawanyo wa mali, sera za chama na maamuzi ya vikao ambavyo Lissu alishiriki au anasimamia. Wadai ambao ni Saidi Isa na wenzake wanapinga kuingia kwake, lakini Lissu anahoji, inakuwaje wanasema nisiingie wakati mimi ni mhusika? Hii inaonyesha mgongano wa maslahi. Kesi hiyo ilianza mwaka 2025 na wadai kutoka Zanzibar wakidai mgawanyo usio sawa wa mali kama fedha, majengo na rasilimali. Hapo Juni mwaka 2025, Jaji Mwanga alitoa temporary injunction kusimamisha shughuli za Chadema na kutoa na matumizi ya mali. Lissu aliomba kujumuishwa Novemba 14 mwaka 2025. Machi 3 mwaka 2026 mapingamizi ya wadai yalitupiliwa mbali na leo Machi 6 ni kusikilizwa kwa maombi ya msingi. Hii inakuja wakati Lissu bado anakabiliwa na kesi yake ya uhaini ambayo ilianza Februari 9 mwaka 2026 na bado inaendelea. Uamuzi wa leo unaweza kuamua kama atashiriki kikamilifu katika kesi ya mali au hivyo ni kulinda uongozi wake na maslahi ya chama. Na kupitia vyombo vya habari, maombi yameshasikilizwa na uamuzi unatarajiwa hivi karibuni. Wafuasi wa Chadema wanaona hii kama hatua ya haki, wakati wakosoaji wanasema inaweza kuchelewesha kesi. Hoja za Lissu zina msingi thabiti wa kisheria na kimantiki. Kama mwenyekiti wa taifa tangu Januari 21 mwaka 2025, yeye ndiye anayesimamia vikao na utekelezaji wa maamuzi, hivyo hukumu itakayotolewa itamuathiri moja kwa moja. Veto effect au kesi kuuawa ni dhana halali katika sheria ya mwenendo wa madai, na oda namba 1 rule namba 10 inaruhusu mahakama kuamuru joinder kwa haki. Ushahidi wa kiapo unaonyesha uzoefu wake wa miaka 21 na uwezo wa kutoa ushahidi muhimu kuhusu sera, muungano na maamuzi ya chama. Kesi ilifunguliwa mara tu baada ya uchaguzi wake na kukamatwa. Hii inaonyesha anaweza kuwa na asili ya kisiasa. Hii inaweza kuwa hatua muhimu kwa uhuru wa kisiasa. Kujumuishwa kwake kunahakikisha pande zote zinasikika na kuepuka uamuzi usio kamili.
Lakini kesi hii inaonyesha migogoro mikubwa ndani ya Chadema, ambapo kwa Tanzania Bara pamoja na Zanzibar, na Lissu gerezani inaweza kuwa jaribio la kulinda uongozi wake kutoka mbali. Tanzania inahitaji mahakama huru, uwazi na mazungumzo ili kutatua migogoro hii bila kudhoofisha demokrasia au vyama vya siasa. Ndugu mpenzi msikilizaji, hii ni hatua muhimu katika kesi inayoweza kuathiri mustakabali wa Chadema na haki ya kisiasa. Endelea kuwa nasi, baadaye tutakuletea uamuzi wa mahakama uliotolewa au utakaotolewa kuhusiana na kesi hii. Je, nani ombi lake litakuwa limekubaliwa? Je, Lissu atajumuishwa kwenye kesi hii kama moja ya watu ambao wanadai kuwa ni mhusika mkuu kwenye mgawanyo wa mali za Chadema au mahakama itatupilia mbali ombi lake? Endelea kuwa nasi, tutakujuza kila kinachojili kwenye kesi hii ambapo bado inaendelea mahakamani na wanasubiri maamuzi ya majaji kuona kama nani atakuwa favored na nani atashinda kulingana na uamuzi huo.